Kalonzo, he should not be a man who decides on his behalf. Kalonzo should have people around him who helps him to decide on the way forward. Na hakuna mfalme anajiongoza yeye mwenyewe na akili yake, anaongoza na wengine. And that is why when I used to be with Kalonzo, mambo haya hayakutokea. Ilikuwa inamalizika mapema na sikumwachia vita. Heti yuko peke yake, hana mtu wa kumshughulikia, hana mtu wa kumtetea. Basi Raila wajue, I was the government chief whip of President Kibaki. Na mimi ninajua Raila alikuwa akitaka nini kwa hiyo serikali, na nilimzuia, hakupata ile kwa kitu alikuwa akitaka kupata. Nilisimama imara, Kalonzo akawa vice president, makamu wa Kibaki, na hakutingishwa na mtu. Mimi nasema hapana, wao waambiwe tumekataa. Pahali wako waambiwe tumekataa. Kana mwina lea kamba kama ni kuambia Kalonzo fanya mema na ufanye hii, hiyo tutamwambia, lakini hatutaruhusu jamii yoyote katika taifa letu imnyanyase na kumkandamiza. Hapana, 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 hapana. Mimi sitaki iandikwe kwa historia nilikuwa chairman wa UDA, nilikuwa nimeachana na Kalonzo na aliteswa bila mimi kuongea kitu. Wewe unacheza na Musa, watu wanaona kama Kalonzo tumefanyana dhambi. Mwandwe ndutaviandu. Musa alikuwa amechukiwa na Wayahudi kwa sababu amelelewa ndani ya nyumba ya Farao, na mateso ya Wayahudi ikitengezwa, Musa alikuwa anakaa ndani ya ile cabinet. Julius Nombiwe. Na halipoua yule Mumisri, kwa Farao kukaharibika na kwa watu wao kukaharibika. Musa alikuwa hana mtu kwa sababu alikuwa ni mwanaume, hakujali. Alitembea na alipotumwa na Mungu ameenda kwa wao wote wangapi? Waliokuwa wakimtafuta kwa ufalme na jamii yake waliokuwa wakimchukia. Kwa hivyo Kalonzo, ninataka kusema na mimi najilaumu. No mwizi, unajua kama mimi singeachilia Kalonzo angekuwa mambo hii haingekuwepo. Aya, tigo kana? Kegandia hata ni sia Kalonzo, madhinao kuona ndetho imona, hata mimi najilaumu mwenyewe. Lakini ninajilaumu vile Musa alikuwa akijilaumu akisema, kama singeua ningekuwa tu kwa Farao, ningekuwa nakula, ningekuwa nalala, ningekuwa na askari na farasi, lakini sasa nachunga mbuzi na ng'ombe kwa sababu ya dhambi zangu mimi mwenyewe. Musa hakujua kwamba kupitia hiyo dhambi ataokoa Wayahudi. Na kwa hiyo na ndiye lila hata nikijilaumu mimi mwenyewe, nasema nimefika kwa shemeji yangu Yethro, amenipa mbuzi na kichaka inawaka moto. Na Mungu ataniambia niweke hii kitu chini, nitaweka. Aniambie inua, niinue, nimuulize ni nini, nimwambie ni uwezo na nguvu. Aniambie nenda mbele ya Raila na Uhuru uokoe Kalonzo kutoka hapo umlete. Sio ndeto ya Ngai kana ti ndeto ya Ngai. Na we Ngai usu muboyete unule umbigwa. Kwa kitu moja tu ninaongea. Hata niliwaambia mimi ni mwimbaji, napenda kuimba ndio. Lakini ukiimba wimbo mmoja Jumatatu, uimbe Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Yesu asifiwe. Wimbo ni hiyo tu, utachoka. Nikamwambia mimi niko karibu kuchoka kuzungumza. Na hata sasa ninajaribu hapa kujiunda kuja na maneno mengine, maana ninaona kama yale nimeongea ndio ninarudia. Na ninaona kama kila mtu amesikia yale nimeongea, maana nimeyarudia, imekuwa inaimba ndani ya kichwa changu. Na mimi ni mzungumzaji, ni mwanasiasa. Na mnaweza kushuhudia hata katika interviews za TV au wapi, ni ngumu sana uone Muthama anasoma karatasi. Kwa hivyo nikiongea kitu mara tatu inakuwa mzee. Ukiniandikia statement hapa nisome pale, Na when I get to go through to verify what is written, immediately imezeeka kwangu, na nikienda pale akili yangu iko sehemu nyingine. Hiyo kitu ngumu sana mimi kusoma. Nimesikiza hapa na sitaki kuongea siasa maana niko nyumbani. Na I don't want to take advantage of being here at my home ground and this function being involved closely with me, halafu niongee maneno ya siasa. Lakini we basi tutakuwa Mbivilia. Ona ethwa endete kuathya ĩtumo vau ve ĩkũlyo. Nĩ pastor ĩ, nĩwoka ĩ, na no ina Mbivilia. Mbivilia sitũ anasiasa itemewe mũtwe nĩ Ngai. Na kũũ nthĩ kwĩ makũlyo, ndũkatie wĩa waku ona kwethwa kũilyĩ ata. Kũũ nthĩ kwĩ makũlyo ala mũndũ ũseũvasya ũkakũlw'a nĩ Ngai ĩtunĩ. Ave wathi winawa, pasita ũkakũlw'a ũĩva wĩ ũla watethya. Mũthama ũkakũlw'a ũla watethisye. Yu ve wĩa ũla Ngai ũnete. Na kyathĩ kĩĩ no nĩsa ũkũlw'a Yesũ atĩĩ, na andũ mombene vu mbee wa 5,000 ĩ. Na ĩna ũnete kĩnengo kĩnaĩ, na wĩmwĩtĩkĩlye wĩsĩ kwĩ kĩkw'ũ. Andũ mayĩnũka wameie ata? Na nĩngĩ tĩasya ngakũlw'a wĩa. No wĩa kũu wenda ũnengawe. Vai mũnengani. Ĩla neethukĩĩsya ndeto syaneenwa vaa, no sailĩ. Ya mbee nĩ ateti ala meĩ vaa. Na watu wanaona kama tumekosana na Kalonzo, tukaachana sana, tukawa mwingine hawezi kuangalia mwingine. Kalonzo akiwa ndugu yangu kweli, naweza kukuta akiliwa na fisi hata kama tumepigana mangumi na nimwache fisi mtafune. Ye, Akamba. Yaani, ndiye Kalonzo naweza tukitia kwa yeye wa mbiti na ndimutia. Mbiti na Mũthama mbee. W'o nĩw'o kana ti w'o? Nĩmwĩtĩkĩla nakwa? Kwa hivyo wale wanafikiri Kalonzo ni mtu wa kuanguka na kukanyangwa, mimi nataka niambie my sister here, Wavinya,